Wameshinda lakini mashabiki wa Simba mnatoka mnaumia.
Hatujaumia chochote. Hatujaumia chochote. Yaani huo ni ukweli, hatujaumia chochote. Hatujaumia chochote sisi kama mashabiki wa JKT. Sisi kama mashabiki wa JKT tumefurahi. Wote maeneo. Wote maeneo vizuri.
Tumeenea.
Nataka nishushe vizuri.
Mechi ya Yanga wewe umekuja kufanya nini?
Mechi ya Yanga ni moja kushabikia timu yangu ya JKT.
Toka lini?
Mimi ni shabiki wa JKT toka niko mdogo, kabla sijashabikia Simba Sports Club.
Au ulikuwa na jambo lako?
Jambo langu nilipo kuja kuitokomeza hii timu ya Yanga.
Timu ya Lakini mmetokomezwa sasa.
Hapana, sisi JKT bado tuko vizuri. Yaani sisi JKT bado tuko vizuri.
Mmekula nne.
Sasa basi bahati mbaya tu, bahati mbaya tu. Mpira ni wa bahati mbaya. Lakini isitoshe tuseme tu kweli kwamba Shalulile wanamlea sana.
Kwa nini?
Hamna mchezaji Shalulile pale.
Mbona goli lilofunga bana?
Sasa goli la kupewa, goli la kupewa. Goli la kupewa.
Mguu.
Hivi unajua Shalulile ni Shalulile kazi yake baada ya kustaafu alikuwa ni dalali. Hiyo taarifa mko mnayo? Mko mnayo taarifa?
Wapi?
Shalulile ni dalali, lakini achana hiyo, JKT imecheza mpira mzuri na inatakiwa iwe na mashabiki wengi kama sisi.
Wewe umeumia.
Mimi nimeumia kwa kiasi chake kama shabiki wa JKT, lakini vile vile nyuma mwiko waache kucheza mpira wa hovyo hovyo.
Upi? Unaona pasi zinapigwa.
Hamna pasi hapo.
Unaonaje kiwango cha Albert Kangwanda?
Hapana, hamna kitu. Mimi ninachomsifu kipa JKT ni kipa moja mzuri sana kwa kweli. Yaani yule kipa naona kabisa yes, pale kipa sisi kipa tunaye.
Punguza punguza.
Yeah, so amepunguza punguza, amedaka mpira. Mbona muoneshe kama kwa ubedi sana na nyuma mwiko?
Hapana, yani kapunguza punguza idadi ya magoli.
No, hapana, ukweli tuseme ukweli, JKT wamecheza mpira mzuri. Sisi kama mashabiki wa JKT, lakini Yanga bado. Huo ni ukweli.
Bado mpira wao.
Mpira wameshinda kwa sababu ya uzoefu tu. Lakini JKT wamecheza mpira mzuri, wana taki nzuri, wanatoa pasi nzuri. JKT ndio timu.
Kama Yanga hii bado ikijipata itakuwaje maoni yako?
Yanga kujipata sio leo. Tarehe 10 mwezi wa 10 kutana na Yanga, si ndio? Ya, tuonyeshane nini maana ya mbimbo, lakini kiukweli kwamba JKT wamecheza mpira mzuri, wana kila sababu ya yaani timu ina kila sababu ya kushangiliwa na kuwa na mashabiki wengi.
Maana
Shabiki niko mimi peke yangu leo.
Mmehamia kule kwa mwenye nyumba.
Of course.
JKT.
Ndio maana Hapana.
kapigwa 4 leo.
Unajua kusema wenyewe gani ni bahati mbaya tu ya mpira, lakini Meja Isamuhyo ni uwanja nyumbani, inashazoeleka hivyo. Lakini vile vile JKT ni sehemu ya familia. Mimi kama mlikuwa mjui, mimi wazazi wangu wote wako na wanajeshi. Mamangu alikuwa ni mwanajeshi, babangu ni mwanajeshi.
Pamoja kusupport chama.
Yes, familia. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu tuseme kwamba JKT ni timu ya familia. Kwa hiyo hao Mungu awabariki sana.
Wameshinda lakini mashabiki wa Simba mnatoka mnaumia.
Hatujaumia chochote. Hatujaumia chochote. Yaani huo ni ukweli, hatujaumia chochote. Hatujaumia chochote sisi kama mashabiki wa JKT. Sisi kama mashabiki wa JKT tumefurahi. Wote maeneo. Wote maeneo vizuri. Nataka nishushe vizuri.
Mechi ya Yanga wewe umekuja kufanya nini?
Mechi ya Yanga ni moja kushabikia timu yangu ya JKT.
Toka lini?
Mimi ni shabiki wa JKT toka niko mdogo, kabla sijashabikia Simba Sports Club.
Au ulikuwa na jambo lako?
Jambo langu nilipo kuja kuitokomeza hii timu ya Yanga.
Timu ya Lakini mmetokomezwa sasa.
Hapana, sisi JKT bado tuko vizuri. Yaani sisi JKT bado tuko vizuri.
Mmekula 4.
Sasa basi bahati mbaya tu, bahati mbaya tu. Mpira ni wa bahati mbaya. Lakini isitoshe tuseme tu kweli kwamba Shalulile wanamlea sana.
Kwa nini?
Hamna mchezaji Shalulile pale.
Mbona goli lilofunga bana?
Sasa goli la kupewa, goli la kupewa. Goli la kupewa.
Mguu.
Hivi unajua Shalulile ni Shalulile kazi yake baada ya kustaafu alikuwa ni dalali. Hiyo taarifa mko mnayo? Mko mnayo taarifa?
Wapi?
Shalulile ni dalali, lakini achana hiyo, JKT imecheza mpira mzuri na inatakiwa iwe na mashabiki wengi kama sisi.
Wewe umeumia.
Mimi nimeumia kwa kiasi chake kama shabiki wa JKT, lakini vile vile nyuma mwiko waache kucheza mpira wa hovyo hovyo.
Upi? Unaona pasi zinapigwa.
Hamna pasi hapo.
Unaonaje kiwango cha Albert Kangwanda?
Hapana, hamna kitu. Mimi ninachomsifu kipa JKT ni kipa moja mzuri sana kwa kweli. Yaani yule kipa naona kabisa yes, pale kipa sisi kipa tunaye.
Punguza punguza.
Yeah, so amepunguza punguza, amedaka mpira. Mbona muoneshe kama kwa ubedi sana na nyuma mwiko?
Hapana, yani kapunguza punguza idadi ya magoli.
No, hapana, ukweli tuseme ukweli, JKT wamecheza mpira mzuri. Sisi kama mashabiki wa JKT, lakini Yanga bado. Huo ni ukweli.
Bado mpira wao.
Mpira wameshinda kwa sababu ya uzoefu tu, lakini JKT wamecheza mpira mzuri, wana taki nzuri, wanatoa pasi nzuri. JKT ndio timu.
Kama Yanga hii bado ikijipata itakuwaje maoni yako?
Yanga kujipata sio leo.
Tarehe 10 mwezi wa 10 kutana na Yanga, si ndio? Ya, tutaonyesha nini maana ya mbimbo, lakini kiukweli kwamba JKT wamecheza mpira mzuri, wana kila sababu ya yaani timu ina kila sababu ya kushangiliwa na kuwa na mashabiki wengi.
Maana
Shabiki niko ni peke yangu leo.
Mmehamia kule kwa mwenye nyumba.
Of course.
JKT.
Ndio maana Hapana.
Mwenye nyumba kapigwa nne leo.
Unajua kusema wenyewe gani ni bahati mbaya tu ya mpira, lakini Meja Isamuhyo ni uwanja nyumbani na ishazoeleka hivyo. Lakini vile vile JKT ni sehemu ya familia. Mimi kama mlikuwa mjui, mimi wazazi wangu wote wako na wanajeshi. Mamangu alikuwa ni mwanajeshi, babangu ni mwanajeshi.
Pamoja kusapoti chama.
Yes, familia. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu tuseme kwamba JKT ni timu ya familia. Kwa hiyo hao, Mungu awabariki sana.